Angalia vitu za uchawi. Sijui ni madawa zimewekwa hapo. Huh?
Usiweze guza bwana.
Hata msiguse kabisa. Inakaa kuku, miguu ya kuku. Kwa kamera ukiangalia unaona ni miguu.
Sijui by the way ni nini hii.
Mambo vipi? Mambo inakuwaje? Fresh barida. Napenda sana. Kwa hivyo make sure ume subscribe. Ume subscribe hapa chini. Subscribe. Niko na Lamonike, kijana mbadi, kijana ambaye hana taswishi, hana bwagaga, hana bwelele, anatingika nyuma ya kamera kama mlevi. Kwa hivyo enda kwa YouTube yake muweze kusubscribe. Na niliona kwa Madam Rose channel tulifungua juzi, naona mnaelekea 200 subscribers. Na mnasahau wingi, ni venye upostingi, lakini Madam Rose you subscribe. Mambo vipi Madam Rose?
Poa sana.
Huna raha kabisa.
Mhm.
Kwa nini madam?
Niko na shida kidogo. Unajua ndio maana nimekuita hapa leo, vile tulikuwa tumepanga na mambo ya harusi na Mike. Tangu aniambie tufanye harusi, by the way nimejionea vituko. Mpaka leo asubuhi nimeamka nikapata kitu kwa mlango yangu. Sijui imetoka wapi, sijui ni uchawi na ni nini hii na ni nani ameweka hapo. Sijui by the way ni nini hizi. Eh? Na sijui ni nini inaendelea. Eh? Sasa hii ndio nimekuita mniambie, hata Mike akuje hapa aseme ni nini inaendelea. Ni harusi watu hawataki ama ni nani anafanya hivi? Hmm?
Sasa hii ni nini?
Hii ni uchawi, ni kama ni uchawi, unajua imefunganishwa, hata nimefanya kufaa nini ndio niweke hapa ndani. Eh? Ni kitu imefunganishwa. Hmm?
Aleko, unaweza ambia utafute nani? Angalia hapa ndani.
Hmm? Angalia vitu. Hmm? Angalia vitu za uchawi. Sijui ni madawa zimewekwa hapo. Huh?
Usiweze guza bwana.
Hata msiguse kabisa. Inakaa kuku, miguu ya kuku. Kwa kamera ukiangalia unaona ni miguu.
Sijui by the way ni nini hii.
Imefungwa na vitambaa za red.
Na wewe mbona umezibeba?
Mhm. Sasa ningefanya nini? Unajua ninataka kujua ni nini inaendelea. Eh? Ni harusi watu hawataki ama ni nini?
Sio unaweza danganya Mike ya kama.
Juu hata vile nilikuwa na nini hivi niliota siku ingine nikinyongwa. Sijui ni relative wa kina Mike ananinyonga.
Ama ni
Mama yake.
Juu sijui ni nani, lakini naona ni kama huyo mtu wa related na yeye.
mama yake. Ama ni mama yake vyenye kwa.
Sijui sasa.
Ama ni mama na vile anakuwa naka kuna siku alinipigia simu akaniongelesha na roho nzuri.
Huh?
Madam mama Mike.
Mama Mike. Kaniongelesha vizuri pole pole kijana yangu. Acha nipigie Mike sahi.
Pigia Mike kwanza.
Nipigie. Mimi sijui ni nini inaendelea. Hmm? Hizi vitu haki zimenistua. Sasa mpaka naona hiyo harusi afadhali
Lamo uite Binai akuja ajione.
tuachane nayo.
Binai na yeye anafaa kuja ajione.
Bidai, ingia come. Hebu kuja ujionee hii vitu Madam Rose anatuonyesha hapa.
Pigia kwanza nani?
Hmm? Wewe unaweza sema hizi ni nini?
Siguse bro, siguse hizo vitu.
Umewahi ona vitu kama hizi?
Hizi mimi sijaiziona hizi.
Hmm? Hizi ni uchawi. Ni kunifunga ama ni kufunga harusi sasa? Mtu ametaa hii kitu kabisa,
Mambo vipi?
Poa sana, niambie.
amesungusa mimi.
Uko mbali?
Hiyo inatisha.
Si sana.
Kuja street ya juu.
Eh?
Kuja street ya juu tuko hapa. Harakisha tu kama uko mbali jo.
Na kuna shida ama kuna nini?
Eh?
Nikuja kuna nini?
Kuja tu wewe muok.
Sawa.
Hebu Mike akuje atuambie kama ako na idea inaweza kuwa ni nani amefanya mambo kama haya. Juu mimi imenishangaza sana. Sijawahi ona vitu kama hizi. Sasa hata anashindwa tena ni urogi imeanza.
Sasa
After kupitia hiyo mambo yote nilipitia haki.
Unajua tu mna hizi vitu nani Johncena?
Mpaka nawekwa miguu ya ng'ombe. Hmm?
Mimi naenda kwa daktari lakini sijaiona huko kwa daktari. Hii ni uchawi.
Hizi ni za uchawi.
Hii ni uchawi hizi.
Mimi hata naogopa kushika.
Acha niipige picha.
Piga picha. Ningekuwa na ile maji ningemwagia. Fungua mguu vizuri. Oh. Sema fungua mguu, fungua mikono. Madam Rose nakwambia fungua miguu vizuri.
Umepiga. Oh, unajua mimi hata vile unaongea hivyo hata sisikii kitu juu niko na stress. Hmm?
Fungua.
Mike, mambo?
Umenipigia? Poa. Poa sana, niambie.
Poa poa.
Ni aje?
Poa.
No.
Kuna vitu hapa. Sijui nini inaendelea.
Shika. Hata wewe uniambie ni nini hizo. Nataka uniambie ni nini hizo sasa.
Inakaa miguu, inakaa sijui nini imefungwa na vitambaa za red.
Hata mimi sijui zimetoka wapi.
Inakaa makalabash.
Mimi sijui ni nini.
Kwa mlango yangu. Nimeamka nikakutana nazo. By the way, kwanza usiku niliota nikinyongwa na mtu wenu. Sasa kuamka asubuhi nikapata ni hizi vitu.
Nani huyo? Hata mimi sijui mambo hizi vitu.
Sasa ni nani anaweza kuwa amenifanyia hivi? Wewe unafikiria kwa kichwa yako ni nani anaweza nifanyia hivyo, Mike?
Sasa pengine tuchunguze saa hizi, siwezi wekelea mtu niseme ni mtu fulani sijui. So mpaka tuchunguze tujue ni nani.
Wewe kuna mtu unaona anaweza fanya hivi? Ama uko na msichana kando tena, ama uko na ni nani unaona anaweza fanya hivi juu?
Saa hii sina. Saa hii sina kabisa.
Na ni nini hii sasa?
Wewe, sasa hizi vitu. Tena mimi
Na Mike, mbona umeshika na confidence?
sasa hata nastuka hizi vitu ni hata sijui ni za nani by the way. Shushike.
Kwa nini nimeota nikinyongwa na mtu wa kwenu na asubuhi nikaamka nikakutana na hizi vitu?
Shushike sasa hata
Ine
sasa
Sijaona huyo mtu uso. Sikumuona uso by the way, lakini niliona ni huyu mtu, niliona ni kama niko mtu mko related na yeye. Wewe unaweza jua mtu ama labda mama yako ama baba yako alisikia tu umepanga kunioa akakukataza ama kitu kama hiyo.
hapana, hata hizo vitu sitaki kuangalia sana. Hapana, unajua mimi nilikwambia sisi tumepanga sana. Hata kitu kama hizi mimi siogopangi. Hata kushika ama nini, hata kushika na mkono mimi siogopangi.
Ndio maana umeshika tu na confidence tu.
Unaona hata mimi siogopi, naomba.
Eh.
Ndio maana hata nilisieka hapa.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka kujua ni nini inaendelea, ni nini hizi na ni nani anaweza kuwa ananifanyia hivi tena.
Hiyo ni watu, unajua hii dunia inakuanga na watu wabaya. So ni watu wanapanga harusi yetu isiendelee. Mimi naweza shuku hivyo.
Kina nani sasa?
Kuna maadui.
Mimi sina enemy. Mimi sina mtu maadui ni wa nini?
Kuna maadui,
Ananiuliza nini?
pengine kuna maadui wangu wananiandama bado. Lakini siwezi.
Niambie maadui hao kina nani? Lakini mimi nimeota ni mtu wenu akininyonga.
Sasa umeona kama nani wewe? Umeona?
Sikumjua.
Johncena unashika.
Wachana nazo wewe, sisikufuate.
Mimi sina haja kushika hizo vitu za ku affect. Sasa wewe pengine ungojee ndoto ile ingine uone kama utaota ujue ni nani.
Ati ndoto ingine tena.
Sasa mimi
Mike,
Sasa hiyo ni evidence
siwezi.
mbona unaongea kama unajua?
ananipea haki.
Mike, mbona Mike ni kama ana
Anajua.
Sasa najua kama aliota, si angojea wote uone sura. Nakuuliza uliona sura hukuona sura?
Ngoja ndoto ingine.
Serious.
Yes, si ataonyesha sura.
Sasa huyu anaona hii kitu iko serious kweli? Wewe unaona hii ni kitu. Sasa mtu aanza kunitishia maisha tena. Wewe unajua vitu zenye nimepitia lakini.
Mbona na mbona Tony amekaa mbali?
Ame?
Bro wako amekaa mbali.
Ama ni Tony amefanya hii?
Ah, Tony hawezi. Tony ananitakia tena, Tony ndio amenisupport na chakula.
maana ameogopa.
Tony amenisimamia chakula, sasa hawezi nini, hawezi nifanyie hivyo.
Siwezi. Sina kisu.
Wewe Tony, unaweza niambia hii ni nini?
Eh?
Maybe uliona mtu akiwa nayo. Hii ni nini? Ama kwa mlango yangu.
Umepata wapi hizi?
Hapana.
Poa. Si hii ni dalili mbaya hii.
Sisi ni watu.
Dalili inaonyesha nini tuseme unaweza fikiria ni nini hii?
Dalili ya hatari sana. Kuna
Hatari.
Hii
kitu kibaya itakuja kutendeka ukiona vitu kama hizi.
Wewe unaweza ona ni nani, unaweza fikiria ni nani?
Wewe ni mara ngapi kuona wewe? Mbona maana umesema tu kuona ni dalili. Maanisha uko na
Unajua kuna harusi inapangwa, kuna watu harusi ikipangwa nini na watu hawezi taka vitu kama hizo. Kuna kati huyu mtu mmoja hataki harusi iendelee. Tuseme kuna mtu hata tujui ni nani huyu hataki harusi iendelee.
Wewe ni kama uko na idea. Aha.
Sina idea.
Wewe ni kama uko na idea.
Tupe.
Hebu tuambie.
Tuko nyuma yako.
Nikuulize, kuna msichana hapa Mike ako na yeye, maybe unajua ukiwa na mtu maybe asikie tunaenda kufanya harusi, aanze huyo ndiye anaweza kuingililia.
Tupe idea, tuko nyuma yako, tutakusupport.
Ako unaona ako na mtu mwingine?
Ana mtu maybe pia wewe unaweza kuwa uko na mtu anakutaka pia, ni kama hataki harusi iendelee. Juu ni wewe umeroga, ni maybe kuna mtu hataki, ako na Madam Rose hataki olewe na Mike, venye mimi naona.
Mimi sina mtu, sina mtu hata. Hata sina, kama mtu ako naye si akuje straight aniambie ananitishia na takataka kama hizi kwa nini?
Nashangaa.
ama kitu ingine inaweza happen. Unapata kuna mtu wanga ananipenda na mimi sijui. Anakuja bado anaharibu ile harusi.
Shetani.
Unaweza kuwa kuna mtu ako nyuma yangu bado ananipenda na mimi sijui.
Si akuja akwambie basi kama anakupenda. Mimi na hata hiyo harusi naona sasa hakuna matumaini.
Sasa tuendelee kuomba na waache kuamini hizi vitu. By the way, mimi siaminingi hizi vitu.
Ama Madam Rose, wewe umejiwekea hizi vitu unataka kuepa kutumia uwepe.
Eh? Eh. Unatukoroga.
Mimi naweza jiwekea vitu. Wewe unajua vile niko na stress wewe.
Najua tu anakuja na vitu anajifanya amebeba,
Ndio.
Aleko.
Juu statement ulikuwa unaenda kusema next ilikuwa ati sasa harusi ni kama hii itaendelea.
sijui nini.
Hiyo ndio ulikuwa unataka kusema.
Sasa kama wewe uliona vitu zenye nilipitia wewe na daktari wako mpaka kaniweka miguu ya ng'ombe. Sasa nikianza kuona vitu kama hiyo, unajua wanasemanga ukiumwa na nyoka ukiona hata nini unastuka.
Uongo.
Sasa ndio hii sasa.
Mimi naweza sema ni wewe sababu unawezaje kuota na mtu uonyeshe sura?
Hii lazima nistuke bana. Sasa wewe hujawahi ota mtu ukose kuonyesha sura yake?
Kwa nini na unataka umjue? Kwa nini?
Hiyo ni kitu nimeota, which means inaonyesha uko kwenu kuna mtu atutakii mazuri. Jo, wewe chunguza uniambie ni nani.
Maybe kuna mtu alikwambia, "Hey, hapana, sio huyo mama, labda ako hivi na hivi na hivi." Hebu niambie.
Ndio maana Mike amesema uende wote tena uone sura.
Ni hiyo unajua hiyo already nimeonyeshwa.
Sababu wewe hakuna venye naweza kuamini.
Sasa kuna kitu ingine naweza ota tena. Nimeonyeshwa na nikaambiwa ni mtu wenu. So wewe uniambie, maybe kuna mtu alisikia kuna harusi akakukataza ama akakwambia maneno ingine.
Sasa unajua
Unajua nimeona iko na nywele ndani, hebu nishikie hivi. Iko na nywele.
kwenye nilisema kuna harusi, kila mtu anajua sasa kuna harusi. Sasa sijui nani ana interrupt ni hiyo harusi.
Ndio maana nimekuuliza kuna mtu alikukataza ama kuna mtu amekwambia hapana, hiyo huyo mama sijui nini nini usioe huyo ama nini.
Kuna nywele ya mtu sasa sijui nywele ni ya nani.
Sasa ile iko, unajua ni vizuri saa ingine kuongea ukweli.
Ongea ukweli sasa.
Sasa mamangu alikubali. Babangu ndio ako na shida, anasumbua sana, hataki hii mambo ya harusi. Lakini mimi nikasema hataki harusi.
Babako hataki harusi.
Sasa mimi nikasema lazima harusi. Yeye anapinga, sijui anapinga kwa nini. Lakini nikasema lazima harusi kuu.
Harusi
Kwa hivyo babako anakuanga mchawi?
Yaani mkamba.
Sielewi, unajua tena anaweza shiriki uchawi ndio.
ndio sasa cancel hii mambo ya harusi.
Si anaweza, unajua huwezi trust mtu hata kama ni mzazi yako huwezi mtrust. Inaweza kuwa ni
Sasa anataka aje?
kama anataka kuniharibia, sijui anataka aje.
Kuna njia anaweza ongea na yeye nijue anaendelea anataka nini kati ni nini hataki hii harusi ifanyike. Sababu kubwa ni gani?
Tunaweza mpigia simu.
Sababu kubwa ni gani juu sasa anaweza kataa kwa nini?
Sababu hata mimi sielewi. Lakini utamwambia aje asijue kama ni mimi nakwambia hivyo ama atafanyaje? Unajua yule ni mzazi.
So unajua sasa unajua hiyo ni kitu amekuambia na niko involved hapo. So hiyo ni kitu tunafaa kuongea, aniambie shida iko wapi, aniambie kwa nini anakataa hii maneno na ndio nielewe nijue ni nini inaendelea. Juu siwezi kaa hivyo ati anakuambia wewe na wewe uniambii, unanyamaza tu. Sasa ona vitu zenye nimeletewa.
Sasa unajua kitu ya kwanza ile tunafanya na inabidi tufanye ni nimuite akuje. After kukuja aseme kwanza kwa nini hataki harusi. Ndio sasa atuambie kama kuna kitu alifanya. Unajua tumwambie tunajua tu ni yeye. Tunaweza mwekelea tuseme tu ni yeye, tuone kama atastuka.
Atakubali.
Akistuka tujue ni yeye.
Tunaweza mpata aje sasa?
Si niko na namba yake tutampigia.
Haifai kwa simu. Tungemtrick mpaka tumpate live kabisa.
Life
Aishi mbali.
Hizi vitu.
aseme shida iko wapi juu mimi sielewi hii maneno.
Kwa hivyo ako ushago.
Aishi mbali yako huku alikuwa amenitembelea.
Yeah.
Ako around.
Alikuwa around.
Kwa hivyo ndio venye hii kitu
Oh,
Oh, neno ngine kitu
inaenda
bas.
inaingiana. Ati babaka kuku.
Sa
ako huku.
Alikuwa amenitembelea.
sikia sasa.
Sasa
Unasikia?
Hey, Mike, chukua uzito for the first time.
wewe unaweza kataa mzazi akutembelee kwani wewe ni
Si nimekuambia
For the first time.
mwanadamu?
nimeota mna mtu wako
Hapana.
Tony uliruka, siwezi kusalamia.
akininyonga.
Ah, oni bro sasa eh?
Na Aleko na mbona leo hujataja daktari wako?
Hiyo uko sawa bana.
Niko sawa na nini sasa?
Uko sawa.
Na nini?
Daktari hapa ingiliani.
Na nini kwani
Daktari mbona hapa kukinuka sasa ndio tunapiga simu.
alikuja?
Kukinuka, ikishindikana.
Lakini hii ingine tunafanya sisi wenyewe, hata mimi naweza fanya.
Lakini mimi niliokoka Alec. In fact niliokoka, mimi niliokoka.
Sound, ongea sound.
Niliokoka kabisa. Saa hii mimi nasimama na Mungu. By the way, siku hizi hata naendanga church every Sunday, mimi niko church. Hata kesho ninawa invite kwa kanisa letu tafadhali.
Amen.
In fact tutakuwa na wageni, iko hapo stage hapo.
Iko wapi? Inaitwa aje?
Inaitwa, nitakwambia.
Tuambie.
Usianike. Kwani
Tuambie tukuje washiriki.
Tuambie.
After kumaliza hapa nitawaambia na niwaambie mkuje tafadhali. Kesho kwanza tuko na wageni huko. Tafadhali ingekuwa tu vizuri mngekuja huko mtutembelee. Yeah.
Sasa kuna
So mimi mambo ya daktari tafadhali, si kwa ubaya, si ati sinamchukia.
umejitoa.
Ni sisi wote ni watu, lakini mimi niko pande ya kanisa sasa.
Sasa Madam Rose, hizi vitu naziweka vipi tupate baba yake tuchunguze.
Mike aende nazo.
Mimi siwezi rudi nazo.
Mike hawezi ndaenda.
Mike ama Tony waende nazo.
Mimi siwezi enda nazo. Unajua ni mzazi, sitaki pia niongee vitu anaweza nilani. Unajua mzazi anaweza kulani. Sababu huwezi sema ni yeye na nilani.
Mtu mmoja amelaniwa ni nani?
Eh?
Ambaye alilaniwa ni nani?
Ashamlani, hakuna mtu ashalaani.
Na hii Kenya mwenye amelaniwa ni nani unajua mmoja?
Si ni Raila.
Na nani? Alilani?
Alilaniwa na babake.
Eh?
Si alilaniwa na babake asipate ni kiti uongozi. Aliambiwa unanipinga sana kwa uongozi, wewe utapata kiti. Utakuwa kila saa unasema
Unajua baba ni baba wewe. Unaongea baba vibaya.
si kuongea, lakini acha tuachane na hiyo. So mimi sitaki nilaaniwe.
Achana na hiyo, hiyo tuachane nayo.
Hutaki kulaniwa.
Mimi sitaki kulaaniwa.
Sasa wewe si ati unaenda kumuonyesha.
Sasa fanya aje? Nenda tu nayo, mweke sehemu.
Anaficha.
Unaficha. Beba.
Bora mbwe isibebe.
Bora mfiche vizuri.
Juu mimi siwezi
Na sasa
Madam Rose aende nayo.
guza hata kama mimi naenda kwa daktari lakini
mimi siende nayo sababu alipata. Sasa babangu atajua nimeshiriki hizi vitu aje?
Hapana, mimi siwezi enda nazo.
Atanichukulia aje babangu?
Zirudi kwenu.
Uwezi.
Si zetu. Sasa si zetu hizi vitu.
Si zetu. Si zetu.
Tony, mbona unaruka tena?
Sasa si zetu, bado hatujajua ni za nani huwezi.
Alafu alikuwa anaingia Illuminati huyu.
Mimi sikuingia bado.
Hatukuamini na siku hizi unang'ara vizuri kweli kweli.
Illuminati.
Wapi?
Pesa inakung'arisha vizuri.
Ni kazi ya stima bana. Mimi nafanya kazi ya stima.
Kazi ya stima.
Huyu ni fundi.
Fundi wa stima.
Mjeringi Illuminati hawezi ingia hizo vitu.
Usiingie hapo tafadhali.
Ndizi.
Kimbilia Mungu.
Sisi tume
Illuminati iwezi kukusaidia. Simama na Mungu. Hiyo kazi yako uombe Mungu abariki mikono yako upate pesa halali, ukule bila stress, ukule na kwa raha zako bila kukuwa na wasiwasi,
Kila jasho lako.
Unasikia advice ya mother nini?
unasikia? Aha.
Unaenda sister in law, unasikia advice?
Sasa mimi sikutafuta hiyo jamani kuja niingie. Si nyinyi mlikuja naye? Kwa hivyo siwezi kusema ati mimi nilienda nikamtafuta.
Tena
Nilikuja naye ama alinifuata, sio siku niliwaambia amenifuata from nowhere.
Sasa.
Sasa ni nini tena?
Aleko ni mhusika. Aleko ndio alikuwa anataka tuingie.
Aleko ndo alikuwa anataka kuingia hapa.
Wewe unachotewa na jamaa ndio tuingize.
Wewe ulimleta.
Mimi niliwaambia muingie.
Si tumemtafuta.
Mimi ndio nilikwambia uingie.
Anakulipa.
Ni wewe ulikuja naye ukatuonyesha nyumba ya
Mimi.
Kwa nini ulituonyesha?
Mike.
Kwa nini ulimleta kwangu?
Kwani wewe mtu kama anataka kufuata hizo kufuata akitaka.
Si ndio ulimleta wa nini?
Hapana, wewe Aleko wewe.
Hapana.
Tuachane na story. Si umesema umeingia hujaingia, hiyo imeisha hivyo.
Aleko ndo.
Hata wewe Aleko ni kama umeingia.
Aleko.
Umeingia wewe sababu ulikuwa unataka kunifix ndio sasa tukue marafiki.
Tukue wengi.
Kweli.
Hapo ni uongo, mnageuka Aleko. Nini wajua nini wakora.
Si alimleta kwangu.
Hao ni watu wa kubangaiza.
Ndio tujaingia.
Wanasafisha jina. Sawa, Madam Rose.
So Madam Rose, ninaweza kwambia mimi nilikuwa serious na harusi. Na nimeamua kuna gari nimenunua, hata nimeweka kwa YouTube yangu. Kuna gari nimenunua hapo, kagari kampya.
Ka blue.
Kablu hivi.
Nimebaia.
Nikaona.
Kuna watu wamenisupport sana.
Sasa hiyo ndio atabebwa na hiyo siku.
Tena kuna gari kubwa, hiyo ni ndogo. Kuto ndogo tule tutakuweka kwa maridadi tu. Kuna zile magari kubwa nimeorganize.
Hizo ni kama maua maua tu.
Hizo ni maua, si gari. Hizo siwezi sema ni gari. Ni maua.
By the way, unakumbuka kuna wakati tulikupiga ndevu ukasema uko na savings. Savings.
Niko na savings, nimesave.
Alisema ameibiwa. Alikuja akasema pesa imeibiwa.
Sasa sikia.
Tena.
Sasa Mike, unasema wewe umejipanga. Unajua mimi sitataka kuenda familia, naenda kuseparate mtoto kutoka kwa baba. Sitaki watu wafight juu yangu.
By the way, ni idea nzuri.
Nataka watu waishi tu vizuri.
Kwa amani.
Unajua shida ile iko.
Wewe unapanga na baba yako already amekwambia harusi hakuna.
Ushapanga.
Sasa na wewe unaendelea kupanga na bado hujaniambia kama sikupata hii kitu kungeenda aje sasa.
Sasa akisema kwa ni yeye ataoa.
Si yeye ataona, lakini si unaona hapo kutakuwa na maneno.
Lakini Madam Rose anaenda kwa boma ya nani?
Halafu
Kwa boma yako.
Mimi nimejenga kando.
si ni ya baba.
Si mimi nimejenga kando, mimi sikai kwa mzazi.
Lakini boma ya babako.
Mzazi lazima umuheshimu wewe. Kitu ya kwanza mimi umutu aparikiwa na wazazi kwanza. Baraka ya mzazi ni ya maana. So kama mzazi ana disagree na hiyo harusi, mimi sitaitaka.
Kabisa. Na ameleta uchawi ndani.
Yeah, mimi sitaitaka kabisa.
Unajua tuko sure kama ni yeye. Yeye chenye alisema, sasa hii hatuko sure. Chenye
Lakini already amekataa.
Suspect.
alisema alikuja huku Nairobi akaniambia hii harusi niachane nayo.
Aleko, sasa mkishindwa Aleko ataingilia ndani. Aleko akiingilia ndani itajulikana hii kitu ni ya nani.
Mimi hapa si comment.
Unaona Aleko ametulia tu. Hii kitu itajulikana ni Aleko akiingilia ndani hivi. Unaona anipiga picha. Hiyo ni evidence. Mliona akipiga picha?
Unapeleka direct.
Sasa
So mimi kitu naweza kuambia,
Mpaka wapi?
Kikinuka kwanza ndio naitoa.
mzazi akubali kwanza ndio hiyo harusi ifanyike. Bila baraka ya mzazi hapo hakuna future.
Kwa hivyo nimuite tu nini tusort hiyo mambo.
Tusolve hiyo maneno kwanza.
Ni sawa.
Aseme kama ni yeye ananifanyia hivi, na kama nitaki kabisa kabisa mimi sina haja, nitawash mikono yangu na nitaondokea.
Mimi nataka kuchoma hizi vitu. Nichukue kiberiti.
Johnson
Choma.
Sasa unaweza choma aje na zimefungwa?
ushairuka kichwa.
Choma Johncena, choma ina.
Unajua ni kitu inafaa kama kuna kitambo ifungwe.
Na hapana, inafaa kwanza tujue source. Hatuwezi choma saizi na hatujui source ni nini.
Unaona kwanza na kitambo ichomwe, unajua hii kitu tu imefungwa.
Choma, msiamini hizi vitu.
Ujui wanasemanga mtu akifunga maybe kuna
Hapana.
Hatutufanye?
maneno ametacha hapo.
Hizi vitu penye naombanga.
So
My friend, mimi kuna kijana alikuwa university UON. Alipata je vitu gani kwa mlango kama hii?
Mlikuwa mnasoma pamoja?
Kwa nasoma pamoja, kisa tulisoma high school pamoja, kia akaenda UON, mimi nikaenda ingine.
Na wewe ukaenda.
Pia mimi
Na kuna watu by the way, kuna watu hawajui Aleko ni mwanafunzi wa university.
Ni graduate.
undergraduate.
Nakwambia hata Aleko ni graduate, wacha kukimbilia Ramo peke yake. Aleko ako hapa. Niliona watu wanataka Ramo, Aleko ako hapa. Sasa mnasahau Aleko.
Kuna watu walikuwa wanasemaje? Aleko anakaa mtu hajasoma. Hawajui Aleko ako university. Niseme university gani?
Oh, usiseme.
Lakini mimi naonanga hajafika. Hajafika.
Wachanga kuangalia mtu tu.
Si lakini hajafika. Ni drop out.
Sawa, wacha
Naonanga ni drop out ya form 2.
Form 2.
Ni drop out.
Ama juu napiganga kelele sana. Unajua mimi naona comments na
Unajua hata Waswahili anasema debe tupu aliachi kelele. Sasa nasikia iko na kelele sana, yeye hajasoma.
Iko empty.
Iko empty.
So wewe msikune msidivert anything chenye nilikuwa nasema. Mimi chenye nasema turudi pale pale.
Ulikuwa unasenya eh?
Senye. Sinakwambia debe tupu. Sasa lakini ni ukweli.
Or you want me to use English? Investing. So back to the center. So I want to say this. Eh? We should not ban this thing because we don't know the source of where it came from. Eh? You understand?
Natoka mbali.
You understand?
Natoka kabisa.
Eh?
Natoka huko. Kizungu inatoka mbali.
Eh, unaona anaivuta na mkono. Kizungu akuvuta na mikono hiyo hujasoma. Kizungu ni ile ina flow.
Nani, please usijaribu kudivert na usijaribu kubrainwash. Unataka hivi vitu ichome, hivi vitu haichomi mpaka tujue. Hata labda ni wewe bwana, mbona unajaribu, mbona unakataa tuchome?
Leta kibeti mimi
Mbona unakataa tuchome?
Hapana, asiwezi choma.
Mbona anakataa tuchome?
nitachoma.
Kwa nini?
Mbona anajaribu kutu brainwash bwana, anajaribu kutupeleka hivi, unaniwekelea vitu zingine zenye hakuna.
Mbona najaribu eh.
Acha blood fucking bana. Acha nani? Huyu jamaa ndiye ameweka hizi vitu, hiyo kesi
Amesema ni
Wewe
imefungwa.
za
ujinga wewe.
Shika, shika hii.
Anataka nini akileta hizi?
Wewe ndio umekataa.
Wewe tumia akili, wewe tumia akili.
na wamesema ni za baba yao.
Ndio.
Mngesema mngeleta baba yenu hapa ndio.
Shika.
Familia yenyewe wajinga wa nini,
Acha nipigie babangu akuje.
Eh?
watu wakora, kazini zao wakora.
Nipigie babangu simu akuje.
Si nyinyi ndio mliungana kufanya nini hizo vitu zote?
Unajua babangu hataki harusi. Nimekwambia sijui kama umenielewa. Lakini mama anataka. Mama ananishikanga mkono sana lakini baba kuna pande zingine huanga hataki sijui.
Unajua ndio maana nasema huyo baba akuja aniambie sababu yenye hataki hiyo harusi.
Nenda mpigie simu saa hii.
Aniambie ni nini inaendelea, juu mimi siwezi
Acha nimpigie simu.
Twende tukuje naye, acha tena tukuje naye.
kubali kuolewa na mtu baba yake.
Eh, waende mulete.
Acha tuende tumlete.
Acha tena tumlete.
Acha tuende tumlete.
Enda mpigie. Usema sema unajua kwa round.
Sasa unaona nani? Unaona? Sasa eri niende na hao kwa sababu
Tutamwendea tu akuje.
Ako karibu.
wanaweza enda wakamuongelesha.
Wakamuongelesha, si ndio?
Eh, akuja akatae.
Wampe.
Kabisa.
Wako kitu moja, hiyo familia yote umeona kutoka juu mpaka chini ni watu wa
Tony abaki hapa.
Hii
Ni Tony
Acha
blood fucking.
anamchukua.
nimuendee, si ndio? Acha nikimbie.
Kati ya Mike na Tony nani anakuanga mjanja zaidi?
wote hawa ni nini?
Hii vitu yote na hii ukiunganisha mpaka makazini, mama ya mkora, hiyo siku tukapiga na hold.
Acha nichukue lights kutoka kwa gari.
So mmeamua aje, mnaenda huyo baba yenu ama mnasema nini?
Familia wakora. By the way, tangu nikuje Nairobi siona familia wakora kama kina Mike. Mama mkora, uncle, cousin.
Mike, shika.
Sasa mimi sitaki kushika hizi vitu.
Hizi ni vitu za mimi siwezi rudi na hizi vitu kwangu.
Sishike.
Mimi sitaki. Unajua naweza shika zini affect.
Sasa so unajipenda na mimi sasa uoni sina ni affect juu nimeshika.
Hapana. Wewe uko strong.
Ona huyu.
Na wewe uko strong.
Niko strong wapi sasa? Niko strong wapi?
Kwa nini umetaka zichome na hatujajua source?
Sasa huyu ndio mtu anataka kwenda kunioa sasa. Seriously.
Acha nishike basi.
Ati anataka mimi niumie yeye ati niko strong.
Basi.
Kwani mimi nakuranga nini yeye akuli? Huh?
Mimi ndio mlinda lango.
We.
Lakini mimi ndio nakuanga mlinda lango, acha nishike.
Hiyo ni mizigo yako. Alafu na unanirushia. Eh?
Sawa.
Unaona anashika na confidence kama anajua mali imetoka.
Acha nishike. Mimi naombanga sana.
Eh?
Wacha waende wamchukue.
Lakini baba akinipata nimeshika, wewe shika tu tafadhali shika.
Moja ni moja.
Mmoja.
Baba atapata nimeshika, sitaki babangu anipate nimeshika hizi vitu.
Hivyo siwezi shika hizo vitu.
Yeah.
Acha tuziweke hapo chini. Acha nimuendee, si ndio?
Mbio mbio basi.
Sasa dakika nipatie dakika 5.
Niende na yeye.
Tano ni mingi. Nenda na yeye.
Mwende na gari, mchukue haraka haraka.
Chukua naenda na gari mbio mbio aliko.
Ndio mkamu haraka.
Si iko ufunguo kwa hapo.
Iko kwa gari, twende twende.
Kwa gari.
Pigienge sasa tutamshika.
Ama fanya aje?
Pigienge.
Tumia gari ya Lamo. Ndio ina watu ndani.
Kiko kwa nini?
Eh.
Kwa hapo mbele.
Ndio Lamonike.
Mimi nilanga simu.
Acha walete mzazi.
Wacha walete huyo mzee leo aniambie shida yake ni gani.
Kati. Ngoja kwanza.
Nilimfanyia nini?
Usikate.
Eh?
Eh? Eh.
Walete huyo mzee aseme ni nini inaendelea na nilimfanyia nini.
Wacha waende mbio mbio.
Eh? Eh? Sasa mtu anaweza nikataa na sijawahi mkosea.
Imagine.
Eh? Kwani nilifanya nini?